MTZ TV, fahari ya macho yako.
Wanaweza wakawa wanawatumia walivyojitokeza. Kwa mfano ukiangalia baadhi ya wanachama katika vyama vya siasa wamevuliwa wanachama hata bila kufata protocol, sheria, kanuni, taratibu za vyama hivyo ambavyo vinajinasibu kupigania demokrasia. Mfano mzuri ni Filipo Mwakibinga ambaye ni mkurugenzi wa utafiti wa WARAMI. Alikuja kuonana na waandishi wa habari kutoa taarifa kwa niaba ya WARAMI, sio kwa niaba ya chama cha siasa, kwa niaba ya WARAMI, lakini hatua zimechukuliwa na chama cha siasa. Sasa utagundua kwamba badala ya kujibu maaskofu yale maswali tuliyowapa, zile changamoto tulizowa challenge, tunaona tumejibiwa na wale ambao tunaamini wanawatumia kisiasa. Tunaona kwa nyakati tofauti chama cha ACT Wazalendo na waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi, walitoa matamko na kutaja vyombo vingine ndani ya chama ambavyo havipo. Mtu anakuambia mtu kavuliwa wanachama kwa tawi la makao makuu. Hakuna miongozo hiyo katika taratibu za chama. Naombeni mkafanye utafiti, na hatuko tayari WARAMI kutoka kwenye misingi ambayo tunataka kuitetea jamii kwa sababu za kisiasa. Lakini mnakumbuka kupitia vyombo vya kijamii pia mitandao na vyombo vingine vya habari mlipata taarifa kwamba baada ya Filipo Mwakibinga kutuhumiwa sana kwenye mitandao na baadhi ya viongozi wenzake kwenye chama, aliamua kujivua wanachama. Sasa unakuta chama husika kinamvua uongozi mtu ambaye sio mwanachama wake. Sasa vyama kama havina uwezo wa kufuata sheria, taratibu na kuheshimu uhuru wa kujieleza wa maoni, vinapata wapi mandate ya kuanza kuzodoa baadhi ya viongozi wa serikali kwamba hawajali demokrasia, wakati wanaojinasibu kutetea demokrasia bado wamekuwa hawezi kufuata demokrasia. Tunawahakikishia Watanzania kwamba WARAMI hatubahatishi. WARAMI tunaleta yale ambayo yanastahili kuja kwa jamii. Hatutamtetea mtu kwa sababu ya dini yake, hatutamtetea mtu kwa sababu ya chama chake. Maaskofu ni binadamu, tulisema siku zile. Kwa hiyo haina sababu ya kumfanya askofu ni Mungu. Wanaosema kwamba tunawadharau maaskofu kwa sababu ni watoto wa Mungu, waamini hata Filipo Mwakibinga pia ni mtoto wa Mungu, na inawezekana akawa ni mtoto wa Mungu wa kipekee pia. Lakini kingine tunazungumza jambo la pili kwamba tumekusudia kuwaeleza ili swala la viongozi wa Chama cha Demokrasia. Tumeona mkutano wao wa jana wa vyombo vya habari, walifanya na vyombo vya habari, na kilichoonekana ni kuingilia uhuru wa mahakama. Lazima tubaki kwenye misingi ya taifa letu. Hii tabia ambayo ilishazoeleka tangu huko nyuma kucheza na hii mihimili, na lazima mjue leo hii watu wanaingilia uhuru wa mahakama. Kuna kesho watawaambia nyie, watawapangia vitu vya kuandika nyie waandishi wa vyombo vya habari. Ipo siku masuala ya msingi mtaacha kuyaandika, mtashawishika kuanza kuandika masuala ya kishabiki, kwa sababu tu kuna watu kutokana na namna wanavyofikiria wanaona kwamba wanaweza kuingilia mihimili fulani. Kwa mfano, jana wamefanya mkutano wa vyombo vya habari waliofanya nao walikuwa na haki kabisa ya kufanya, lakini ni mkutano ambao ulijikita kwa viongozi wao kushinikiza mahakama kuwapatia kila wanachoamini wao ni sahihi. Lakini ni mashahidi wenyewe kwamba kumekuwa kuna kesi nyingi katika mahakama zetu ambazo hata wao wamekuwa wakienda katika mahakama hizi, na wakati mwingine unaona kabisa wameshinda kesi pale waliposhindwa. Tumeona kwa mfano kuna kesi ambayo ilikuwa inaendeshwa Mbeya inayomhusu Sugu, mbona hawakushinikiza mahakama ifanye wanachotaka kukifanya? Lazima tufike hatua taifa letu tuache kutoa kila neno ambalo tunafikiri ni sahihi wakati kumbe hatujajiridhisha. Tukumbuke kwamba katika mkakati ambao unakuwa unapangwa na wanachokifanya wakina Godbless Lema na chama chao, wao wanafikiri kwamba ni mkakati wa kuikomoa serikali, lakini wafahamu kabisa kwamba mgombea wao hakuna mahala aliposhtaki kwamba hakukubali matokeo yaliyompitisha Rais wa Jamhuri John Pombe Magufuli kuwa rais. Hakuna sehemu aliposhtaki kama nchi nyingine ambapo tunaona anashtaki. Hakuna sehemu aliposhtaki, hata kwenye chama chake chenyewe sijui, na wanamtambua kwa sababu wamekuwa wakisema, na kuna wakati fulani bungeni wakiwa wanampongeza, na juzi alikwenda. Tunasema kwamba hata kama masuala haya wakati fulani kisheria Yana mkanganyiko, lakini kwa nini hawajapata zile taratibu? Lakini kitu kingine kwa historia, sisi Warami tunaona kwamba taifa letu, tunawakumbusha, taifa letu limeongozwa na mawaziri wakuu 10 tangu Tanganyika mpaka Tanzania. Katika mawaziri wakuu 10 hawa waliopita, katika mawaziri wakuu 10 hawa wote tunaona kabisa kwamba kuna mawaziri wawili ambao walitangulia mbele, mawaziri wakuu wastaafu wawili walitangulia mbele za haki, akiwepo baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere pamoja na Kawawa. Wamebaki mawaziri 8 ambao wako hai. Lakini katika hawa mawaziri wakuu wastaafu 8, wawili wapo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuwakumbushe, kama wanafikiri kwamba kila ambacho, sababu sisi kama Warami si wasemaji wa serikali, lazima tuseme hilo, lakini tuna dhumuni la kuitetea jamii, rasilimali watu, rasilimali zote za nchi yetu hii. Hawa mawaziri wakuu wawili walioko kule, tunakumbuka, kama mnakumbuka historia, ndugu waandishi, miaka ile ya miaka ya 97, 95, 97, tunakumbuka kipindi kile cha NCCR Mageuzi. Waziri mkuu alikuwa Frederick Sumaye, ambaye na jana kwenye mkutano wa vyombo vya habari alikuwepo. Wakati Agustino Lyatonga Mrema wa TLP alikuwa akikamatwa mara kwa mara wakidai kwamba akivunja sheria na taratibu za nchi. Je, naleta tena question na tunatoa changamoto hii. Je, mzee Sumaye yuko tayari kutoka hadharani na kutuambia kuwa alikuwa anavilazimisha vyombo vya dola kumkamata Mrema ambaye hakuwa na makosa wakati ule? Au unapokuwa katika serikali unakuwa ulikuwa safi, lakini unapokuwa against serikali unakuwa sahihi? Kwa hiyo atuambie. Lakini vile vile anaweza kutuambia Sumaye kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, kama wanalalamika taratibu hizi za mahakama, mambo waliokuwa wanayafanyia kina Lipumba na Mzee Duni Haji na wengine walipokuwa wakivunja sheria za zilizowekwa ndani ya nchi hii, wakiwa wao ni viongozi wakubwa waandamizi wa serikali, wanataka kutuambia kwamba walikuwa wanawaonea? Atoke mbele aseme, ili tujue na sisi kama Warami kwamba kumbe ni mkakati tu ambao leo viongozi waliopo wanauasisi, kumbe wanauendeleza, kumbe waliuasisi wakina Sumaye. Atoke mbele atuambie. Lakini tunazungumza hawa wanasiasa kwamba wasianze kutaka kuingilia vyombo vya usalama. Hivi vyombo vya usalama kesi nyingi zimekuwa zikipelekwa na wanafuatilia.